Mimi sijaenda kwa Ruto.
Si mbaya.
Ruto amekuja kwangu.
Akikwambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, umungoje Kirinyaga.
Majenzi tutengenezeni kanisa.
Hiyo endeni peke yenyu, mimi wacha nibaki msoto.
Yaani mbona tunapiga kelele Ruto anapea watu pesa kwa kanisa? Kama Ruto hataki kuja kwa kanisa yetu, sasa tunaenda maandamano.
Baba, wewe huwezi ruhusu mambo ikuwe sawa.
Sasa
Sasa handshake ni ya nini?
Watu wengi wanapiga kelele hapo na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha.
Na si ni ukweli?
Look at my face.
Hata mimi nimekasirika sana. Itakuwaje unatudanganya hivyo?
Mimi sijaenda kwa Ruto.
Na lie. God have mercy upon us.
Wewe unajaribu kutuambia nini sasa? Si tulikuona mkiwa handshake na Willy pale KICC.
Ruto amekuja kwangu.
Baba, ongea ukweli even for once. Wewe unajua unatuletea aibu sana. Itakuwaje huwezi vumilia opposition mpaka general election ifike?
Simamo yangu haijabadilika.
Kama haijabadilika unafanya nini kwa serikali? Unafaa kuwa opposition ukitetea mwananchi.
Mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
Wewe hakuna hata kitu unatetea. Ni heri sasa uende tu nyumbani hata ufanye fishing.
Nami niende Bondo nikae Bondo.
Tena ikiwezekana enda tu hata sahi.
Do you know who you're talking to?
Cause mimi nilidhani wewe utaweka hii serikali on check hadi 2027.
Baba akicheka, sisi wote tunacheka. Baba akiteleza, sisi wote tumeteleza.
Hii ndiyo perception inatuumiza sasa. Kwani juzi alikuwa anatembea Kenya mzima akifanya nini?
Amezunguka akituconsult.
Nyinyi mlimwambia nini? Cause after kutoka huko alikimbia KICC kufanya handshake tena.
Tumemwambia Ruto si mtu wa kushikana na yeye.
Sasa kumbe yeye ni kichwa ngumu. Cause aliassume hiyo advice yenyu, saa hii yeye yako ndani ya serikali.
Amekuwa akiitwa baba wa Kenya hii, lakini sasa ameambiwa yeye na Ruto must go.
Don't say that. Don't put that message out there.
Saa hii failures zote za hii serikali ni baba ndiye anaenda kukuwa responsible, imagine.
When things get worse, this man will run away.
Huyu hawezi. Na vile atakuwa anaenjoy joto ya serikali. In fact, wakati watampatia kiti ya prime minister atatoka aje?
Raila will run. I know him. He will run away from you.
Hakuna. Sahii anaenjoy state services kama chopa za kijeshi, atakataa aje kufanya kazi nao?
Because he's a man who is very cunning.
Hiyo inaweza kuwa ukweli cause yeye alituambia atafuata advice ya Wakenya, but kufika huko State House akaamua kuturuka.
Akikwambia mkutane Nyandarua, usiende Nyandarua, umungoje Kirinyaga.
Itabidi walai cause saa hii ametuacha kwa mataa, ingawa pia sisi tumemkalia ngumu sana. Hapo iko aje?
Si mbaya.
Ama mambo itakuwa sawa nikiandamana na yeye kwa hiyo nusu mkate, maybe life inaweza kuwa sawa.
Hautasikia vizuri. Ataenda muungano na Ruto.
Nitakosa aje na vile nitakuwa kwa hiyo meza yenye minofu inagawa bila kupinga.
Bado utalipa rent.
Kama mlikuwa sure hatutafaidika, ni kwa nini mlikuwa huko mkishangilia na kusherekea hiyo muungano?
Tunafurahia tu, lakini itusaidii.
Hiyo ndiyo maneno inarudisha Kenya nyuma. Si unaona pastors wanacheza kama hao hadi wanapata sadaka ya kutosha.
Hata sisi tunataka 20 million.
Hiyo sahau kabisa. 20 million inapeanwa saini ya sadaka peke yake na nyinyi hamna kanisa.
Kanisa tuko nayo.
Ai. Ai, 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 ai.
By the way, before tuendelee, mbona hawa politicians wasipeleke hiyo 20 million kwa Pastor Ng'ang'a at least pia yeye afanye miradi ya kanisa?
Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake.
Wewe unaongea nini? Wewe unafikiria kuna mtu anaweza kataa hiyo pesa yote hata awe mkali kiasi gani?
Bwana ule ni komanda.
Ai, hapo mimi siko sure walai, cause huyu apostle ni commander wa spiritual matters, sio venye wewe unafikiria.
Mimi nilikuwa jambazi wa bunduki.
Wewe ni nani? Mbona unaongea kwa niaba ya watu wenye hawako karibu na wewe?
Tulikuwa watu 12 Mombasa, tulikuwa sugu.
This man.
Hizo enzi. Sahii ukijaribu my friend, utadili na wewe in less than 24 hours utakuwa uko ndani unakula cabbage.
Funga mdomo yako.
Mimi sitakuficha apostle, kwani mlikuwa notorious sana hadi mbogi yote ilikuwa inawaogopa.
Watu tukikohoa tu watu wanaitika.
Wacha hiyo, unasema ati wewe ni komanda. Kupambana na wewe sahii ni simple kama ABCD.
Why all this drama? Why all those drama?
Lakini apostle, kama ulikuwa hivi mbinguni utaingia kweli? Si utaionea view sasa walai?
Mbinguni si kwa mama yako.
Sasa ati juu unajiona wewe ni apostle unafikiria kuingia mbinguni itakuwa rahisi hivyo?
Kama umepewa kutengeneza meno, tengeneza watu meno. Mambo ya miguu achana nayo.
Oh my God.
Wacha mimi nikae mpole, labda nitapata opportunity ya kuingia. Sitaki kufanana na wewe.
Fanyeni uzuri yenyu, chekesheni watu wapendwa, wadogo.
Wewe sema kuna venye unasikia vibaya, wacha kupretend hapa.
Stupid.
Na ukumbuke ulikuwa umetuambia ikifika 2027 tunafaa kutuma viongozi wote wenye wafanyi kazi nyumbani.
Hiyo ni lazima, sio tafadhali.
Lakini mimi sioni Uncle Sam akilemewa kuretain kiti yake hata asiposapotiwa na mlima.
Mpinge msipinge, hao watu wa Mount Kenya mahali wataenda, Ruto apenda asipende, ataenda nyumbani.
Anyway, hiyo sio issue. Agenda ya sahi ni kupanga venye tutapata 20 million pia sisi.
MaGen Z tutengenezeni kanisa.
Imagine hata tukitengeneza kanisa sahi Uncle Sam anaweza ogopa kukuja.
Kama Ruto hataki kuja kwa kanisa yetu, sasa tunaenda maandamano.
Na unafaa kujua kanisa haitengenezwi na watu wawili bro, inafaa umati.
Sasa tuko watu ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hakunanga kanisa ya watu 10 bana, hiyo itakuwa kama chama ya biashara.
Wewe kuja na watu 20, kuja ni 20, mjuka kuja 20 hivyo ama ni aje? Na tutengeneze kanisa. Ruto kuja tuletea 10 milioni, 10 milioni.
Tutafaulu kweli na hawa polisi wetu wanakuwa wamejaa njaa, si watakuwa wamepata nafasi ya kutuweka ndani?
Polisi pia watoe uniform wakuje kwa kanisa yetu. Hii pesa tukule chap chap kabla huyu jamaa ende siku 2027.
Apart from kutaka pesa, mi naona ni kama muko na nia tuwe tunakula free food huko Kamiti.
Yaani mbona tunapiga kelele Ruto anapea watu pesa kwa kanisa?
Kufika hapo mimi nimejiondoa. Sitaki kufanya vitu itaniweka gerezani juu ya tamaa ya pesa.
Wacha kuwa na wasiwasi ndugu yangu. Hiyo ni merry go round saa hii.
Heri uwe muoga na uepushe balaa. Iko wapi pesa ya kulipa kama fine after umepatikana kuwa guilty?
Tung'ang'ane kabla Sunday ifike. Tutengeneze tukule chama namba 3. 20 million tuomoke.
Hiyo endeni peke yenyu, mimi wacha nibaki msoto.
Ni buri wewe.
Hi guys, I hope mko fiti. Today is a brand new day, tumerudi tena kama kawaida. Thank you very much for always checking on me. Leo tumekam tena after kupromise a brand new video hapo jana. Hii ilikuwa request kama kawaida. Pia wewe unaweza fika comment section, u drop your request, u like, u comment, u share, pia u invite your friends. Pia tuna welcome advice yoyote mahali unaona tunakosea, you can rectify us ndio tusonge fiti. So to our returning viewers, kama kawaida we say thank you for always availing yourself to our channel. To those newcomers, we welcome you, feel at home. We urge you to subscribe, like, comment and turn on the notification bell so that you don't miss our latest uploads. Kesho is a brand new day at exactly 7, 8 or 6 p.m. We will be bringing a brand new episode. So make sure you drop in your request hapo comment section ndio usibaki nyuma. So before I wind up, I want to big up these guys who have been loyal to us. Kuna huyu dem anaitwa Betty, kuna Judy, kuna Anko, kuna huyu jamaa anajiita Wambua from alisema Machakos I think. Big up mazee for always turning here. So kesho make sure una karibia hapa cause a brand new episode itakuwa ina come, cause sahii tunaishughulikia. Then usilalamike hapo, drop your request pia wewe, tutakutengenezea video kulingana na interest yako. Hadi tamati, sina la ziada. Kesho ni siku mpya. Let us see each other in the next video. But before nichomoke, make sure you subscribe, you like, you comment, and the most important thing unafaa kufanya ni kuturn on the notification bell. Unafaa kuturn on the notification bell ndio tomorrow ama ndio in future tukiupload our latest episodes unazikemba mara moja. Goodbye, I wish you a nice day.